Habari zenu, please welcome to my YouTube channel. Na leo tunapika bajia za kunde. Kunde zetu ndo hizi, nimezisoak overnight na nitaziponda ponda mkiona. Ya andamana nami hadi tamati. Tutamwaga haya maji, tutayamwaga. Kisha tuweke maji mengine masafi tuzioshe kidogo, alafu pia nazo pia tuzidrain maji kabisa mpaka maji yote yaishe, kisha tuanze kuziponda ponda. Ndio hizo tushazimwaga maji. Sasa unaweza zisaga na yale mawe yale ya kitambo ya kinyumbani, lakini mawe sina. Kama una kinu kikubwa pia unaweza zitia kwenye kinu kikubwa na ukaponda, lakini hiyo pia mimi sina, ninaishi kidogo. Nitatia kidogo kidogo nikiponda mpaka nimalize. Ndio hizo mwaziona zinaendelea kulainika. Sasa nitatia kitunguu kidogo tu. Nitakuwa nikitia kitunguu kidogo kidogo hivyo mpaka nimalize zote zenye nimeamua kupika leo. Kisha nachanganya na endelea kuponda pamoja na hicho kitunguu. Haya, ndio hizo zimepondeka vizuri. Nitatumia tu mkono sababu mkono wangu ni msafi. Kidogo ni kazi nyingi, lakini sasa nimetamani kuzipika. Nitatumia chenye niko nacho nitengeneze nitakacho. Ndio hizo. Na kama unaangalia hii video, please subscribe, like, comment and share, na usikose kulike. Tuko kwa loti ya pili, nitatia pilipili, though pilipili si lazima uweke. Kisha nitaongeza tena vitunguu. Alafu nichukue dania kidogo nao niweke, alafu niendelee kuponda. Hatimaye tushamaliza yetu ya mwisho, ndio hiyo, tutaweka hapo. Kisha tutatia chumvi. Alafu tuchanganye. Haya, tukishamaliza kuichanganya chumvi, tunatengeneza sasa. It's either unataka za oval kika hapo, ama unataka za straight, za nini, za circle vizuri, unatengeneza kulingana na ile size utakayo, umbo utakalo. Hii ni kuonyesha tu ile shape yenye unaweza tengeneza kama wataka ile polepole, lakini mimi nitatumia tayari hii nikitoa nikitia kwa karai. Acha tuendelee. Ndio hivi kama mnavyoona, nikifanya hivi na natia kwa karai tayari. Ndio hizo. Ukiona kama moto ni mwingi utapunguza ndio ziweze kuiva vizuri mpaka ndani, sababu hizi ni kunde mbichi hizi, zitakusumbua tumbo zisipoiva. Ndio hizo. Ndio hizo. Tutaziacha mpaka ziwe golden brown vizuri, ambapo tutakuwa tuko sure kuwa zimeiva ndani vizuri. Ndio hizo tunazitoa sasa. Mnaziona? Ndio hizo. Tutaziweka hapa zitoe mafuta.
Bajia zetu ndo hizo, tushamaliza kuzikaranga zote hizo, mwaziona. Nitakata moja muone vile ilivyo ndani. Alafu hapa niko na ukwaju, tamarind sauce. Ukwaju huu kwa nilishafanya tayari, kwa hivyo mtaangalia recipe yake. Kitu chenye kimekoseka kula na hizi bajia za kunde ni chatini. Sina chatini sahihi, lakini nishaifanya chatini, iko kwa video, unaweza iangalia na utaiona. Nitatumia hii Mother's Recipe hot mango pickle, ndio nitatumia nayo kula bajia zangu. Haya, acha nichukue tu yoyote. So iona zafaa ziwe hivi ndani, zinafaa ziwe hivi. Unatia chatini yako na una enjoy. Nimesema nitatumia hii mango pickle, ndo hii hapa, lakini vizuri ni utumie chatini ndio inakuwa tamu zaidi. Nitaweka hapo, kisha nifanye hivi, uchoche tu ukipakisha, kisha nile. Tamu. Ama kama sitaki nitatumia ukwaju. Huu hapa ukwaju, tamarind sauce ndio hii. Tafanya hivi. Tamu. Sasa nitajiandalia niendelee kula. Niko na bajia pia za dengu kidogo na pia niko na viazi karai. Bajia za dengu recipe iko kwa YouTube, unaweza iangalia. Alafu nitaweka ukwaju wangu na nitaenjoy life. Please subscribe, like, comment and share, and please thank you for watching. Bye.